Yoya, oya. Ole yoya, oya. Ole yoya, oya. Abambora digari gorgodia. Garbisila o malindana. Ole yoya, oya. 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 Abambora digari gorgodia. Garbisila o malindana. Ole yoya, oya. Ole yoya, oya. Jerina, Jerina, Yori, Yori, Jerina, Jerina, Yori, Yori. Edia dupe daga. Edia dupe daga. Edia dupe daga. Ya. Jua. Ya. Jerina, Jerina, Yori, Yori, Jerina, Jerina, Yori, Yori, Jerina, Jerina. Jua. Naletial kumba, naletial kumba, naletial kumba, naletial kumba, naletial kumba. Jua. Naletial kumba. Ya. Naletial kumba, naletial kumba, naletial kumba. Jua. Naletial kumba. Kumba. Naletial kumba, naletial kumba, naletial kumba. Ya. Naletial kumba. Jua. Eh, naletial kumba, naletial kumba, naletial kumba. Yeah. Naletial kumba, naletial kumba. Kumba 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 kumba. Naletial kumba. Ya. Naletial kumba. Hey. Naletial kumba, naletial kumba, naletial kumba. Ya. Naletial kumba. Jua. Naletial kumba. Naletial kumba, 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 naletial kumba. Ya. Jua. Naletial kumba, naletial kumba, naletial kumba. Ya. Naletial kumba, naletial kumba. Naletial kumba.
Naam, tuna saidia na tuendelee na SemaNaCitizen, ikiwa leo mmeweza kutufanyia masuala ya Kiborana na nimeweza kufurahi sana kwamba watu waliokuwa wako nje walikuwa na imani kwamba hii ni ama tuna Waborana studioni, lakini ni kundi ambalo tumekuwa nalo siku ya Ijumaa limeweza kujizoesha na kuweza kufanya kazi ya kuleta mziki ambao unaleta makabila yote pamoja, na mimi nafurahi sana kwamba mmerudi tena. Hebu tueleze kuhusiana na kazi ambayo imefanyika leo hapa. Hii ni moto wa kuotea mbali.
Kabisa.
Aha.
Kwa saa hii vile tumeingia dansa ya Kiborana, sisi husema sisi ni Waborana.
Aha. Aha.
Tukiingia Kiluo sisi husema sisi ni jamii ya Kiluo. Kwa hivyo kwa leo hiyo dance umeona hapo imekuwa Kiborana. Dance hiyo kwa kawaida huwa inachezwa wakati wa courtship, sijui courtship kwa Kiswahili wasemaje Rashid?
Aha. Wakati unaenda kutafuta mtu umepata kope mkonyeza nyusi.
Kabisa. Wakati unaenda basi.
Aha.
So sasa unaenda kuoteotea pale, ndio umeona kuna wanaume walikuwa wanatokea pale, unaoteotea
Aha. Mhm. Sasa hii mliajua wapi? Ni kwamba mnatafuta Waborana wanawafunza mila na tamaduni zao, ndio baadaye mnakuja kufanyia mazoezi mziki, ama nyinyi wenyewe tu?
kabisa kabisa. Hapana, si ufanya research.
Aha.
Tunatafuta mtu ambaye mzee kabisa ambaye anaelewa hiyo jamii vizuri, alafu anakuja anatufunza, tunamlipa, alafu anatufunza. Dance zote huwaga ni hivyo
Kwa hiyo imefunzwa na Waborana wenyewe.
na Waborana wenyewe.
Wacha nirudi kwa mamangu ambaye ndio alikuwepo wakati mkianza, aweze kuniambia tuzungumze kuhusiana na hii dansi ya Kiborana, kwamba anasema mnatafuta mila na kitu cha maana na ni jambo la maana sana ambalo mnaweza kulifanya. Hii mojawapo ya Kiborana ndio tangia wewe ulipokuwa, ama ni vitu ambavyo umeweza kuvifuatilia baadaye?
Okay, tukianza hii dance ya Boran ilikuwa bado haikuwa hivi.
Mhm.
Tulianza tu ile sisi tu wenyewe tumejitungia. Yaani tumeanza kani steps kuimba.
Mhm.
Lakini sasa vile tuliendelea tunaenda tukigrow.
Mhm.
Tukaenda tukatafuta hao walitufunza, hao wazee umeambiwa na sekretari wetu, tukaenda tukatafuta hao wazee ndio wakatufunza hii dance.
Mhm.
Mpaka hizo matamshi, mpaka nyimbo yenyewe na steps zenyewe.
Na mnakiangalia ile sijui kama nitakuwa nakosea, mtaniwia radhi. Hii ya Borana ichezwe na vijana hii.
Eh?
Borana.
Ziko
Vijana.
Vijana wanacheza.
Vijana si wanacheza?
Okay.
Vijana wanacheza na wasichana.
kuna zile ambazo hazichezwi na wasichana.
Kuna zile hazichezwi.
Kwa Waborana unapata kuna jamii tofauti tofauti, so unapata kuna ile ambao ni wadada peke yake hucheza, kuna ingine pia ni wanaume peke yake wanacheza.
Aha.
Kwa hivyo hii ni mixed dance.
Na mkoyo kama kuna Mborana ambaye angependa kuweza kutumbuizwa, ni kwamba mna nyimbo nyingi za Kiborana ama ni kadhaa?
Tuko na mbili ambao ni Orma na hii ya Kiborana hii.
Na ya Kiborana labda mtakapata binti moja pia azungumze. Nimeona kuna Waborana, iko damu ya Kiborana. Sio mziki pekee, labda nipate mmoja aweze kutuzungumzia. Wewe mwenyewe unaona unatabasamu sana umuhimu wa densi kama hii, kwamba unajivunia na unapenda kitu kama chako, ili kuweza kuonesha umuhimu watu waweza kuja pamoja. Unaweza zungumzaje?
Okay, mi najivunia kuwa dancer kwa sababu inatu educate about other cultures.
Aha.
Kama sahii naweza kujua Kiborana, hata nikaenda kwa Waborana kama vile unavyosema, nakaa kama Mborana kwa sababu ile dance iko kwa damu.
Mhm. Mhm. Aha.
Sasa ni tukifundishwa kitu tunaitoa venye hata kuliko hao Waborana wenyewe.
Mko juu.
Yes.
Sema kitu, anasema kwamba hata wakifundishwa kitu wanafanya inakuwa bora zaidi kushinda wale wenyewe. Kwa kweli ni kundi moja ambalo la kupigiwa mfano, maanake ni ngumu sana kuweza kuona watu ambao wanaenzi mila za tamaduni nyingine, kumaanisha kwamba hawa hawana cha ukabila, wanaangalia utaifa peke yake. Watakuwa wanazungumza mengi bana na masuala ya Kiborana. Tutakuwa kuna baadhi ya nyimbo za Kipokot na pia wanajua hata kuvuka nje ya nchi wakafanya mambo ya Rwanda. Kwa hiyo tarudi baada ya muda usio mrefu.
Ole yo ya. Ole yo ya. Oh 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 ya. Abamora digari kododia. Garbi.
Yerina.
Yarve.
Ihori.
Yarve.
Ihori.
Yarve.
Eriya dupe medagaya.
Ay, kota kota.
Eriya dupe nadagaya.
Ay, kota kota.
Eriya dupe nadagaya. Ya. Jua. Ya.
You.
Yerina.
Yarve.
Yerina.
Yarve.
Ihori.
Yarve.
Ihori.
Lafle.
Yerina.
Yarve.
Yerina.
Lafle.
Ihori.
Yarve.
Ihori.
Yarve.
Yerina.
Yarve.
Yerina.
Yarve.
Jua. Naletial gumba. Naletial gumba. Naletial gumba. Naletial gumba. Naletial gumba. Jua. Naletial gumba. Ya. Naletial gumba. Naletial gumba. Naletial gumba. Jua. Naletial gumba. Naletial gumba. Naletial gumba. Naletial gumba. Ya. Naletial gumba. Jua. Naletial gumba. Naletial gumba. Naletial gumba. Yeah. Naletial gumba. Naletial gumba. Naletial gumba.
Aya, aya.
Ya.
Naletial kumba.
Naletial gumba.
Enye utamaduni ngomas.
Hey.
Naletial kumba.
Naletial gumba.
Teti.
Naletial gumba.
Naletial kumba.
Naletial gumba. Ya.
Nalakayakatiho.
Naletial gumba. Jua.
Naletial kumba.
Naletial gumba.
Kumba. Naletial kumba.
Naletial gumba.
Aya, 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 aya.
Naletial gumba.
Naletial kumba.
Naletial gumba. Naletial gumba.
Naletial kumba.
Naletial gumba.
Naam, tuna tusaidie na tuendelee na SemaNaCitizen, ikiwa leo mmeweza kutufanyia masuala ya Kiborana na nimeweza kufurahi sana kwamba watu waliokuwa wako nje walikuwa na imani kwamba hii ni ama tuna Waborana studioni, lakini ni kundi ambalo tumekuwa nalo siku ya Ijumaa limeweza kujizoesha na kuweza kufanya kazi ya kuleta mziki ambao unaleta makabila yote pamoja, na mimi nafurahi sana kwamba mmerudi tena. Hebu tueleze kuhusiana na kazi ambayo imefanyika leo hapa. Hii ni moto wa kuotea mbali.
Kabisa.
Aha.
Kwa saa hii vile tumeingia dansa ya Kiborana, sisi husema sisi ni Waborana.
Aha. Aha.
Tukiingia Kiluo sisi husema sisi ni jamii ya Kiluo. Kwa hivyo kwa leo hiyo dance umeona hapo imekuwa Kiborana. Dance hiyo kwa kawaida huwa inachezwa wakati wa courtship, sijui courtship kwa Kiswahili wasemaje Rashid?
Aha. Wakati unaenda kutafuta mtu umepata kope mkonyeza nyusi.
Kabisa, wakati unaenda basi.
Aha.
So sasa unaenda kuoteotea pale, ndio umeona kuna wanaume walikuwa wanatokea pale, unaoteotea
Aha. Mhm. Sasa hii mliajua wapi? Ni kwamba mnatafuta Waborana wanawafunza mila na tamaduni zao, ndo baadaye mnakuja kufanyia mazoezi mziki, ama nyinyi wenyewe tu?
kabisa kabisa. Hapana, si ufanya research, tunatafuta mtu ambaye mzee kabisa ambaye anaelewa hiyo jamii vizuri, alafu anakuja anatufunza, tunamlipa, alafu anatufunza.
Aha.
Dance zote huwaga ni hivyo
Kwa hiyo imefunzwa na Waborana wenyewe.
na Waborana wenyewe.
Wacha nirudi kwa mamangu ambaye ndio alikuwepo wakati mkianza, aweze kuniambia tuzungumze kuhusiana na hii dansi ya Kiborana, kwamba anasema mnatafuta mila na kitu cha maana na ni jambo la maana sana ambalo mnaweza kulifanya. Hii mojawapo ya Kiborana ndio tangia wewe ulipokuwa, ama ni vitu ambavyo umeweza kuvifuatilia baadaye?
Okay, tukianza hii dance ya Boran ilikuwa bado haikuwa hivi.
Mhm.
Tulianza tu ile sisi tu wenyewe tumejitungia. Yaani tumeanza kani steps kuimba.
Mhm.
Lakini sasa vile tuliendelea tunaenda tukigrow.
Mhm.
Tukaenda tukatafuta hao walitufunza, hao wazee umeambiwa na sekretari wetu, tukaenda tukatafuta hao wazee ndio wakatufunza hii dance.
Mhm.
Mpaka hizo matamshi, mpaka nyimbo yenyewe na steps zenyewe.
Na mnakiangalia ile sijui kama nitakuwa nakosea, mtaniwia radhi. Hii ya Borana ichezwe na vijana hii.
Eh?
Borana.
Ziko
Vijana.
Vijana wanacheza.
Vijana si wanacheza?
Okay.
Vijana wanacheza na wasichana.
kuna zile ambazo hazichezwi na wasichana.
Kuna zile hazichezwi.
Kwa Waborana unapata kuna jamii tofauti tofauti, so unapata kuna ile ambao ni wadada peke yake hucheza, kuna ingine pia ni wanaume peke yake wanacheza.
Aha.
Kwa hivyo hii ni mixed dance.
Na mkoyo kama kuna Mborana ambaye angependa kuweza kutumbuizwa, ni kwamba mna nyimbo nyingi za Kiborana ama ni kadhaa?
Tuko na mbili ambao ni Orma na hii ya Kiborana hii.
Na ya Kiborana labda nitakapata binti moja pia azungumze. Nimeona kuna Waborana, iko damu ya Kiborana. Sio mziki pekee, labda nipate mmoja aweze kutuzungumzia. Wewe mwenyewe unaona unatabasamu sana umuhimu wa densi kama hii, kwamba unajivunia na unapenda kitu kama chako, ili kuweza kuonesha umuhimu watu waweza kuja pamoja. Unaweza zungumzaje?
Okay, mi najivunia kuwa dancer kwa sababu inatu educate about other cultures.
Aha.
Kama sahii naweza kujua Kiborana, hata nikaenda kwa Waborana kama vile unavyosema, nakaa kama Mborana kwa sababu ile dance iko kwa damu.
Mhm. Mhm. Aha.
Sasa tukifundishwa kitu tunaitoa venye hata kuliko hao Waborana wenyewe.
Mko juu.
Yes.
Sema kitu, anasema kwamba hata wakifundishwa kitu wanafanya inakuwa bora zaidi kushinda wale wenyewe. Kwa kweli ni kundi moja ambalo la kupigiwa mfano, maanake ni ngumu sana kuweza kuona watu ambao wanaenzi mila za tamaduni nyingine, kumaanisha kwamba hawa hawana cha ukabila, wanaangalia utaifa peke yake. Watakuwa wanazungumza mengi bana na masuala ya Kiborana. Tutakuwa kuna baadhi ya nyimbo za Kipokot na pia wanajua hata kuvuka nje ya nchi wakafanya mambo ya Rwanda. Kwa hiyo tarudi baada ya muda usio mrefu.
Oh, lale yoe. Oh, lale yoe. Kiuti Tembe.
Iya.
E E Oh lale yue. Oh lale yue. Kiuti matembe. E Oh show me Poland. Atami Roro show me Poland. Atami Nairobi show me Poland. Atami Nakuru show me Poland. Atami Citizen show me Poland. Atami Roro show me Poland. Oh lale yue. Oh lale yue. Kiuti matembe. E E Oh lale yue. Oh lale yue. Oh yo. Oh yo. Oh yo. Ha ha. Ah ah. Ah ah. Oh yo. Oh yo. Oh yo. Ah ah. Ah ah. Yo. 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 Jabrima, Jabrima, Kongo imese, Kongo imese, Jabrima, iyo, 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 Jabrima, Jabrima, Kongo imese, Kongo imese, Jabrima, Jabrima, iyo, iyo, Jabrima, Jabrima, Kongo imese, Kongo imese, iyo, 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 Jabrima, Jabrima, Kongo imese, Kongo imese, iyo, iyo, Jabrima, Jabrima, Kongo imese, Kongo imese, iyo, iyo, Werucho, awerucho, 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 achwacho, awerucho, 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 achwacho, achwacho, awerucho, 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 achwa, achwa, awerucho, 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 achwa, achwa, awerucho, iyo, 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 Kinama lokrinya, Kinyama lotokore, kinyama lokrinya, kinyama lotokore. Iyo, iyo, kinyama lokrinya, kinyama lotokore, kinyama lokrinya, kinyama lotokore. Iyo, iyo, iyo. Oh, sauti. Kinyama lokrinya, kinyama lotokore, kinyama lokrinya. Iyo, iyo, iyo. Kinyama lokrinya, kinyama lotokore, kinyama lokrinya, kinyama lotokore. Iyo, iyo, iyo. Cha! Sumaina, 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 Sumaina. Orako! Orako!
Hebu tueleze zaidi kuhusiana na densi hii iliyokamilika.
Inaitwa Weruchua. Weruchua, Weruchua.
Yule msichana wangu alikuwa amesema akienda anaonekana kama Mborana. Hebu songea, nimeona unakaa kama Mpokoti sasa. Kwa hiyo wewe kila mahali ukifika uko nyumbani Sema, lakini labda kabla aendelee, katika hizi densi zote ambazo umeweza, mbali na ile yako mwenyewe ya jamii yako, ipi ambayo umeipenda zaidi?
Uko sambamba kabisa.
Yani ni jamii gani ambayo umependa muziki yake na ukasema kwamba japo natoka jamii lakini hii naipenda zaidi?
Zile dance napenda ni Kiganda na Chakacha.
Na Chakacha. Sema kitu tutazungumza kutoka Mombasa.
Kutoka Mombasa,
Tutatafuta siku uje tuweze kuendelea na masuala ya Chakacha. Tuzungumze kuhusu hii dansi ya Kipokoti.
Hii Kipokoti
Ni dansi inachezwa wapi na umuhimu wake ni gani?
Kwa kawaida huwaga wanawake pale kijijini huwa wanakaribisha wale warriors, wale vibabe wa vita walikuwa wameenda kupigana wakashinda. Sasa huwa wanakaribishwa nyumbani.
Ndio inatumika.
Ndio inatumika.
So pia mnatafuta wazee wa Kipokoti wanakaa na nyinyi chini, wanaweza kuelimisha.
sana sana. Wanakaa na sisi chini, Alafu wanatuelimisha, wanatufundisha.
Na nataka kuweza kuuliza swali moja la kimsingi, labda uweze kunisaidia na mamangu yupo, lakini utuambie kwa watu ambao wanakaa nyumbani, tunakwenda, hii ni wakati watoto wamefunga shule wako nyumbani, ndio wakati watu wajifunze mila na tamaduni. Unaweza kuwapa ushauri gani wazazi kuhusiana na watoto wa siku hizi? Maana sisi kina Rashidi hatujui mila, najua tu babangu alitoka hapo, baada ya babangu hata sijui huko babu nani, inashindikana, sijui mila. Umuhimu wa kuweza kujua mila na kuweza kujua asili yako ni ipi?
Umuhimu wa kujua mila, hata ingawaji mimi husisitiza mimi ni Mkenya, lakini bali ya kuwa Mkenya kuna mahali ambapo ulitoka. Kuna mila na desturi za kila jamii. Huwaga ni muhimu sana wazazi wafundishe watoto wao mila na desturi mahali ambapo walitoka. Ni very important, ni muhimu sana.
Tuseme kitu nasemekana kwamba ni ushauri wa maana na muhimu sana. Sasa hivi labda pengine aliyekuona kwa weekend inayokuja ama weekend mbili, mna mahali mnatumbuiza, mtu akaja akaona ama akitaka kuweza nyinyi mtumbuize katika hafla yake, anawapata vipi?
Hata tupata sisi kwa kawaida tuko pale Jericho, Ofafa Jericho Social Hall. Huwa tunafanya mazoezi Monday to Friday kuanzia saa 10 jioni. Alafu kwa email tutatupata kwa utamangomas@yahoo.
Kwa Facebook utatupata kwa Kenya Utamaduni Ngomas na kwa Twitter pia vile vile Kenya Utamaduni Ngomas.
Kenya Utamaduni Ngomas kwa.
So ukituhitaji Ofafa Jericho Social Hall.
Lakini Ofafa Jericho mazoezi. Sisi ambao tutakuweza kujiunga tujifunze funze tunakaribishwa.
Umekaribishwa, kila mtu amekaribishwa.
Unaweza nimwako anasema anacheka mama kama labda sijui vizuri
No, niliona last week nilikuona sana. Niliona naweza recruit.
Sema kitu tupe, maana wewe ndio huyu mtoto ni wako, umekuwa naye na umeweza kumkuza, wengine wameenda, Mungu bado amekupa afya, unaendelea. Una kipi cha kusema kuhusiana na watu wengine ambao labda wana nafasi ya kufanya vitu kama hivi lakini hawafanyi?
Mimi ningeomba tu, kama unataka kucheza kitu kama hii dance, unajipea nafasi. Mimi nilijipea nafasi nikiwa mdogo. Kwanza mama yangu anaitwa Lucia Muthoni. Huyu alikuwa na dance, amwacha juzi kudance, ndio akaenda mashambani. Na mimi nikamfuata. Na sasa watoto wangu wote mnawaona. Mimi ningehitaji hata wale wako nyumbani, kwanza wamefunga shule, baada ya kutembea huko wakuja hapo Ofafa Jericho. Tuko na group ya watoto wadogo ya kuanzia miaka 5 mpaka 20 wanakuja hapo. Kwa hivyo ningehitaji watu wakuje tuwe wengi. Na nashukuru kwa sababu Mungu anatupatia nguvu na tunaendelea, na unaona leo tuko kikosi yote. Kuna wale wameenda kuperform mahali na jioni pia tunaenda kuperform.
Na sasa nataka unifanyie sani moja kwamba maanake najua tunakwenda Christmas na mwaka mpya, tupate Ijumaa moja inayokuja kama tutapata kikosi kamili, twende Uganda, twende Rwanda, Chakacha nimeweza kuahidiwa hapa, ili tuweze kufanya kama hafla ya kuweza kukaribisha Christmas na mwaka mpya. Itawezekana hiyo?
Itawezekana, itawezekana.
Seme kitu. Na katika watoto waliopo, wewe mwenyewe una mtoto wako ambaye pia amefuata ama
Niko na mtoto wangu hapa. Agnes, uko wapi?
huyu ndio, kwa hiyo ni mtoto wako wewe mwenyewe.
Huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu. First born.
Amejiunga lini na utamaduni ngomas?
Huyu alitoka shule, kutoka shule, kumaliza shule akaenda kole, kumaliza kole, si unajua tu wasichana, kaenda akapata mtoto. Vile alipata mtoto, mzee akamfukuza. Mimi nikamwambia hutarudi huko, kuja tu dance. Sasa na dancing na mtoto wangu.
Aha.
Yeye anaitwa Lucia Muthoni. Si anaitwa kama mama yangu.
Kabisa kabisa.
Huyu ni mtoto wangu.
Na Lucia, unahisi vipi kuweza kuwa na kundi moja na mama?
Nashukuru afadhali niko na mama yangu, akiona naenda vibaya ananirudisha.
Na umejifunza nini wewe mwenyewe?
Mimi nimejifunza kukaa na watu,
Yeke vizuri kwa mic.
nimejifunza kuishi na watu na sahii at least niko na adabu nzuri, si kama kitambo. Kitambo najua nilikuwa kichwa ngumu, lakini saa hii amenieka line. Hivyo ndo naweza sema yeye.
Amekuweka line. Tunaweza piga kangoma kidogo tukaona mama na mwana nani mkali. Unajua tuweze kuangalia hiyo mama amemchomoa mtoto kwamba alikuwa kuona heshima. Tunaweza kuwapigia kangoma kadogo tuweze kuona kati ya mama na mwana nani mkali wao. Iweze kujifunza. Na kama nilivyokuambia kwamba Ijumaa twende kazi, kutukua tunafunga tukisubiri, maana yake Ijumaa tutakuwa nao, tunamalizia na densi ya mama na mtoto wake. Mmoja alikuwa na nidhamu sana, ni mama mwenyewe, akasema mwana aliteleza. Na baba yuko? Baba karibu kidogo tuweze kuna baba pia hapa, labda pengine kwa dakika moja. Baba, tueleze kuhusiana na familia yako, maana sitaki kukuchagulia swali. Familia yako kuna mke wako, kuna mtoto wako. Tueleze kabla kuweza kufunga kipindi. Tumia mic vizuri. Okay,
Sina la kusema isipokuwa tu ni mafunzo kidogo tunawapatia wanaokuja, manake tulitangulia hapo mbele na tunajaribu kukuza tu utamaduni.
Napatia.
Hatuna mengi zaidi hapo, ni kukuza utamaduni na kuwaelekeza katika njia safi za kinini.
Mbele mbele. Lakini kati ya mtoto na mama nani ambaye unajua na
Watajionesha hapa. Mimi siwezi sichagui.
wewe sichagu. Twende kazi.